Maisha ya mtu wote iko na nguvu na iko na udhaifu, na udhaifu wake utauona katika maneno na ndani ya maisha, na hasa kipindi cha magonjwa au kipindi cha ukosefu. Nguvu zake utaziona wakati wa kazi na mawazo ambayo yanaonyesha katika kuumba. Hiyo tunasema mtu iko na madéfauts na iko na maqualités. Sijue défauts zako unazipatia sura gani kwa ajili yazo kwenda pasipo kuonekana mara mingi, na qualités zako unazipatia picha gani kusudi ziendelee kuongezeka. Ndio pale wanatuambia moyo ni mdanganyifu kuliko vyote, tena moyo wa mtu uko na ugonjwa wenye hauponi. Please, unaingia katika udhaifu na madhaifu yanakujia. Please, ukisimama kwa kazi na utukufu na nguvu zinaongezeka na unafanya zaidi ya jana. Kwa hiyo kila mara ukiona madhaifu inakujia, uikemee, uifukuze, kwa sababu wewe ni mtu wa qualité, kufanya vizuri zaidi ya jana na kuona mbali gisi uliona jana, kufanya kitu chenyewe kitakuonyesha kabisa huyu mtu ni mzima, hapana kuwa mtu wa kurudia nyuma. Kama vile vile katika maisha unafurahi unapozidishiwa akili, pesa na maendeleo na mambo mengine, na ndio vile vile usifurahi unapokuwa katika hali ya kurudia nyuma kipesa, kimaisha na kiakili na mambo mengine. Simama basi imara, songa mbele.